Ya simu unaweza ukahisi alishangaa sana staili za mavazi na vitu kadhaa, lakini kupitia interview ambayo ameifanya na Clouds Media Group, Clouds FM, kipindi cha Leo Tena, Papii Kocha amesema kitu ambacho kilimshangaza yeye baada ya kutoka jela ni kuona mwendo kasi. Ni kitu ambacho kilikuwa kinamshangaza na bado hata hivyo hajawahi kupanda mpaka leo. Anatamani sana aweze kupanda, lakini anaogopa, na kutokana na umaarufu wake labda itakuwa ni kitu cha tofauti, watachukulia tofauti, labda kama amefuria, hana hela na nini, lakini anatamani sana kupanda mwendo kasi na ndo kitu ambacho kilimshangaza sana baada ya yeye kutoka jela. Tafadhali naomba subscribe account hii, lakini pia usiache kutoa comment yako kuhusiana na video hii na video nyingi ambazo zipo katika account hii ni bure kabisa kwa ajili yako. Ya simu unaweza ukahisi alishangaa sana staili za mavazi na vitu kadhaa, lakini kupitia interview ambayo ameifanya na Clouds Media Group, Clouds FM, kipindi cha Leo Tena, Papii Kocha amesema kitu ambacho kilimshangaza yeye baada ya kutoka jela ni kuona mwendo kasi. Ni kitu ambacho kilikuwa kinamshangaza na bado hata hivyo hajawahi kupanda mpaka leo. Anatamani sana aweze kupanda, lakini anaogopa, na kutokana na umaarufu wake labda itakuwa ni kitu cha tofauti, watachukulia tofauti, labda kama amefuria, hana hela na nini, lakini anatamani sana kupanda mwendo kasi na ndo kitu ambacho kilimshangaza sana baada ya yeye kutoka jela. Tafadhali naomba subscribe account hii, lakini pia usiache kutoa comment yako kuhusiana na video hii na video nyingi ambazo zipo katika account hii ni bure kabisa kwa ajili yako. Ya simu.